Hapo ni huyu mgombea wetu au rais wetu anayekuja mwezi Oktoba awe na uwezo, nimeshasema kidogo, awe na uwezo wa kujua sana uchumi, awe na uwezo wa kujua uchumi na uchumi sawia ambao matokeo yake yanapotokea ni lazima ule uchumi, chochote kinachopatikana kiwe kwa kadri inavyowezekana kinagawiwa sawia kwa Watanzania wote, sio Watanzania wachache wanakuwa matajiri alafu wenzao tunakuwa kama watumwa wao. Hii hairuhusiwi na si nzuri, na tutapigana nayo hii kitu ili kusudi kwa kweli tuhakikishe kwamba Watanzania tunapendana na tunapendana kikweli kweli. Sasa wameniambia muda umekwisha. Nilikuwa na mengine mengi tu kwa kweli, mazuri na matamu sana, lakini sasa wakubwa si lazima ufuate, ndio utaratibu wa kufuata sheria. Sheria zikiwekwa lazima mzifuate. Nilikuwa nataka kuambia namna tulivyo tunavyovuruga nchi yetu hii, na tunakaa tunakuwa wachafu, hatufanyi kazi. Mtu anapanda daladala barabarani anatupa chupa kwenye dirisha alafu wakati nchi zingine Rwanda ukiwa barabara ndani ya daladala au kwenye gari unakunywa soda samani soda au kinywaji chochote, unatupa chupa nje, unakwenda kilomita 60 unakuta traffic wana kamera wanakusimamisha, wanakuambia wewe umetupa chupa, umekunywa maji ukatupa chupa maili 60 kutoka hapa, tumekuona na picha yako ni hii. Sasa tunatakiwa tukupe adhabu kubwa, lakini tutakupa adhabu kwa kukuonea huruma, kwa sababu wewe ni mgeni unatoka Tanzania, kwa sababu sisi ndio tunafanya hivyo. Rudi kule ukachukua ile chupa uiweke kwenye gari yako, kwa sababu iko hakuna mtu amechukua. Ukiiweka kwenye gari yako uje nayo mpaka hapa utuonyeshe hiyo chupa iko tupu, alafu tutakuruhusu uendelee na safari yako. Sasa unaona kama umetoka Tanzania unaona aibu huko nyumbani tunavyofanya. Tunafanya mambo tuko wachafu sana. Lazima tukubali, lazima tuwe wa kweli, wa wazi na wa kweli. Tuko wachafu sana wa Tanzania, na hili ni tatizo moja kubwa sana. Tunatupa chupa hovyo, tunatoa hivi vyuma vya mashimo ya barabarani yanayopita uchafu na uko chini, wako wanatoa wanang'oa, alafu wanaacha shimo liko wazi. Kwa hiyo mtu akiendesha gari anatumbukia kwenye shimo lile gari lake, alafu anakwama, inabidi aje kusaidiwa, kwa sababu watu wamechukua vile vyuma kwenda kutengenezea, sijui kutengenezea nini, visu sijui na vitu vingine. Wanang'oa, Watanzania wanang'oa madaraja, wanang'oa hizi fito za madaraja, rings za madaraja, na wamefanya hivyo mara nyingi wamefanya hivyo. Mimi nilikuwa mkuu wa mkoa Tanga vile vile. Sasa sitaki kuambieni vyeo vyote kwa sababu mtachoka bure, alafu mtasema mzee anatuuza. Basi kwa hiyo walikuwa madaraja nilikuwa naona unakwenda kutembea unakuta hivi vyuma vya pembeni hakuna. Kwa hiyo gari ikipinduka pale darajani inatumbukia, mnakufa. Hawajali. Kwa hiyo tuna kazi kubwa sana. Naomba tujue na tuwe wawazi kwamba tuna kazi kubwa. Nchi yetu tumechafua sana sana tena kabisa. Tawapa mfano mwingine. Mimi na tabia nyingine tena, nikienda mahali lazima nakwenda chooni. Sio lazima nakwenda chooni kwa sababu ya kujisaidia. Unakwenda kutazama vyoo vyetu wa Tanzania ni vichafu sana sana sana, ni vichafu sana sana sana, na sio vyoo vya vijijini tu, lakini kote, hata hapa vyoo vya mjini wanatengenezwa vizuri, nini wamejenga, lakini ukienda kule choo unapata tabu sana. Unasema lakini sisi tumelaanika kwa nini jamani, eh? Kwa hiyo tuna mambo, changamoto mnaita changamoto nyingi na kubwa ambazo ni lazima tuendelee tuhakikishe tunazishughulikia. Sasa nilitaka kuambia habari ya mwisho, niseme tu habari ya, nilisema mimi nimesoma vizuri, nataka kuambia juu ya ni vizuri manake msije mnanichagua kwa rais alafu hamjui, hamna hakika juu ya elimu yangu.
Sio bogus, ni elimu. Sio mimi, sio mmoja wale anajiita dokta sijui nani nani, wakati ni fake, sio madaktari, sio nini. Sasa hiyo yote ni vile vile ni udhaifu. Hii ni udhaifu wa nchi yetu. Watu, mtu namuita dokta, anajiita dokta wakati fake, alafu mnamuona waziri. Sasa unasema jamani, what is this? Inatokea nini? Sasa mimi nawaambia mimi ni mchumi. Namalizia wataalamu, mimi ni mchumi, nimesoma uchumi kwa miaka mingi sana, nikapata shahada. Hizi shahada za vyuo vikuu nikapata ya kwanza Chuo Kikuu Dar es Salaam mwaka 69. Ilikuwa nipate mwaka 66, lakini baba wa taifa rais alitufukuza tukakaa nje mwaka mmoja. Kwa hiyo nikapoteza mwaka mmoja. Alitufukuza, sisi ndio tulikuwa wanafunzi, nilikuwa ni mmoja na nashukuru Mungu ameniweka mpaka sasa hivi ni mmoja wa wale tulioanza kile chuo. Marafiki zangu wengi wametangulia mbele ya haki, lakini mimi nipo hapa, ndio maana pengine ananiacha ili kusudi mnipe ridhaa ya kuwaongoza, na nitakuwa nawaongoza, tutaongozana, sio kutawala, siwezi kutawala. Alafu nikapata shahada ya pili hapo hapo inaitwa MA hapa hapo Chuo Kikuu Dar es Salaam, baada ya miaka mingapi hivi, minne mitano. Alafu baadaye nikaenda huko, nikaenda Canada. Canada nikakaa miaka huko zaidi ya 10, nikapata shahada ya tatu, alafu nikapata na shahada ya nne, wenyewe wanaita PhD proper, ya kusoma vizuri na kuhangaika na kupata tabu, sio ya kwenye mnasema za internet. Wale wengi wanapata za internet hapa, wanajiita madokta, na sijui kwa nini wanahangaika kujiita madokta wakati kuwa madokta hakukubadilishi kitu chochote, inakuwa mtu ule yule yule wa zamani. Sasa unajua wengi na bahati mbaya nzuri nawafahamu wanaojiita madokta fake, na mnipe urais na waombeni, tutawasema, tutawaubua kama kwenye wizara au nini, tutahakikisha wako na tutaleta sheria ya kumshtaki mtu anajitia dokta sio dokta, peleka mahakamani, miaka 5 jela. Asante.